Nakuamini Bwana,
Bwana unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
unajibu, unajibu. Nakuamini Bwana,
Nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
nina uhakika nawe leo. Unajibu maombi, unajibu maombi. Nakuamini Bwana.
Nakuamini Bwana.
Imela, imela, okaka, woyekelua. Imela, imela, ezemo. Imela.
Nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unatutazama moja kwa moja kupitia Haleluya TV, nikukaribishe katika kanisa la Omega. Na wakati huu tunazungumza, basi ni wakati wa shuhuda, ni sehemu ya shuhuda ambayo ni ibada kabisa. Kwa hivyo wewe ambaye umefika hapa kanisani kwa mara ya kwanza na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya Haleluya TV, tambua ya kwamba tuko katika ibada maalum, na sehemu ya shuhuda ni sehemu ambayo inakutambulisha kwa Mungu wetu. Mungu katika madhabahu takatifu ya Omega, Mungu anayemtumia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Cha kufanya wewe ni kujiungamanisha na shuhuda hizi, na utakwenda kumwona Mungu akifikisha tamati changamoto na matatizo yote ambayo yamekusumbua. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, miezi, mwaka, zaidi ya miaka 10, 20, lakini tambua ya kwamba kupitia madhabahu takatifu ya Omega Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako leo. Kwa hivyo twende tukasikilize wenzetu wanazungumzaje, alafu hakika maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa. Nguvu ya Omega. Nimekwambia kwamba sehemu ya shuhuda ni ibada kamili. Ni ibada ambayo wewe inakutambulisha kwa madhabahu takatifu ya Omega, inakutambulisha kwa Yesu Kristo, inakutambulisha kwa Mungu aliye hai anayetenda kazi kupitia madhabahu hii takatifu ya Omega, Mungu anayemtumia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Bado tunaendelea na session ya shuhuda. Tunaye dada yetu hapo mbele ambaye atatueleza majina yake, alafu kisha atatuambia kile ambacho Mungu amemtendea kupitia madhabahu hii. Karibu sana.
Asante. Nguvu ya Omega, nguvu ya Omega kanisa.
Yesu Kristo.
Leo nimesimama mbele zenu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu ambayo amefanya. Nilikuja mahali hapa, nilikuwa na vitu vingi. Nimepita kwingi jamani, lakini nasema hapa kuna Mungu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Ulikuwa unasumbuliwa na changamoto gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na asthmatics au pumu. Wale ambao wanaelewa pumu, kwa miaka 21. Yaani 21 nilikuwa nasumbuliwa na huo ugonjwa.
Kwa miaka 21.
Nilikuwa yani siwezi kutembea popote. Kwenye pochi yangu ni lazima kuwe na dawa, kuwe na inhaler. Kuna aina tatu za dawa ambazo kila siku natakiwa kutembea nazo kwa ajili ikitokea ataki yoyote niweze kujipulizia. Nilikuwa siwezi kuishi mazingira ya vumbi, mazingira watu wanaopuliza perfume.
Ndio.
Yaani nikisikia hapo hapo nina react, ninaanguka. Kama sitapata huduma kwa nafuu, na yawezekana nikapoteza maisha. Lakini namshukuru Mungu tokea nimekanyaga mahali hapa, vile vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya, nilikuwa sipaki perfume kabisa. Nilienda nikaanza kutesti kwamba nikipaka perfume inakuwaje, nini kitatokea. Nilianza kufanya vile vitendo ambavyo nilikuwa siwezi, nikikaa sehemu ya vumbi hivi hivi, nini kitatokea baada ya kuguswa na mtumishi wa Mungu Rolinga. Nikwambia hakuna chochote kilitokea, hakuna lolote ile ambalo limetokea.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Umesikia dada yetu akisimulia namna ambavyo aliiweka imani yake katika vitendo. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Dada, ulikuja lini? Ulikuja lini siku hiyo ambayo ukaombewa?
Mimi nimekuja Jumapili ambayo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa.
Ndio.
Ambao niliombewa kwa mara ya kwanza na mtumishi wa Mungu Rolinga, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Amefika kwa mara ya kwanza Jumapili. Siku ya Jumapili tu. Unaweza kuona namna ambavyo Mungu anafanya vitu kwa wakati wake. Mateso hayo ya miaka zaidi ya 20 Mungu ameweza kuimaliza hivyo kama ambavyo unaona instant. Amekuja Jumapili iliyopita kwa mara ya kwanza, amewekewa mikono na sasa hivi yeye ni mzima na wa afya tele. Kwa nini usimshangilie Yesu kwa makofi?
Napoozesha nguvu zako. Nazipoozesha nguvu zako. Nazipoozesha nguvu zako. Naondoa kila mamlaka yote. Moto kwenye crown yako. Moto kwenye hiyo crown. Kila nguvu unayoomba msaada, nakata mawasiliano. Nakata mawasiliano kwenye kila nguvu zako na ufalme wako. Ninakata mawasiliano kwa jina la Yesu. Nakata mawasiliano kwa jina.
Shangilie Yesu kwa makofi yako ya kutosha kabisa kwa ajili ya uponyaji huu ambao Mungu ameufanya katika maisha ya dada yetu. Inawezekana umekuja hapa pia una changamoto kama hiyo ambayo dada yetu anaizungumza ya pumu au ugonjwa wowote au changamoto yoyote. Wewe jiungamanishe na shuhuda hizi. Mungu aliyewatendea hawa ndugu zetu atakutendea na wewe. Kwa hivyo sasa hivi kila kitu ulichokuwa huwezi kufanya unafanya.
Ya, kila kitu najisikia vizuri, lakini kulitokea vita kubwa. Ile siku ambayo nimetoka hapa haikuwa rahisi.
Ndio.
Ile siku nakumbuka nilikuja Jumapili nikaja Jumatatu.
Nini kilitokea?
Ile nimeshuka kwenye daladala, maana ni karibu tu na nyumbani. Huwezi amini, ndani ya nusu saa nilikuwa nazunguka na rotate eneo moja, sikumbuki nyumbani.
Ukumbuke nyumbani.
Yes, nikawa na rotate, nikakumbuka nilikuwa nimebeba maji ya uzima. Nikayadondosha kwenye ardhi, nikamwambia Mungu naomba kujua nifunguliwe kiufahamu. Maana kama waliniataki kule.
Ndio.
Lakini saa hiyo hiyo nilielewa, nikakumbuka, nikaenda nyumbani nikawa salama. Lakini jana nikiwa nataka nimepanga kushuhudia mahali hapa, nikawa nimepitiwa, nikapatwa na ile hali ambayo inanijia sasa. Nikaanza kubanwa kifua.
Ndio.
Huwa inanipata, inakuja kwa ghafla sana. Wakati inakuja ile hali nikawa nakataa mimi mwenyewe, nasema mimi nilishapona. Mimi nimeshapona. Nikapitiwa na usingizi katika hiyo hali. Nilipopitiwa na usingizi ikaja roho kwa mifano ya ilikuwa ni paka na mbwa. Wakawa wananijia sasa kwa mfano huo. Lakini wakati ananijia mtumishi sasa akawa kama anapambana na wale anawajibu sasa. Huyu sio wa kwenu tena, huyu amepona.
Ndio.
Hapo nikastuka nikawa mzima.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya dada yetu. Unaweza kuona kwenye screen yako namna ambavyo alikuwa akifunguliwa. Mnakumbuka wale ambao mlikuja katika ibada hiyo siku ya Jumatatu, mtakumbuka namna ambavyo ilitokea katika maisha ya dada huyu ambaye vyote hivyo vifungo vimebaki kuwa historia kwenye maisha yake. Nguvu ya Omega, nguvu ya Omega. Unatuambiaje sisi ambao tunakutazama hapa kanisani na wale ambao wanakufuatilia kwa njia?
Kabla sijasema hilo, naomba nimalizie jambo lingine.
Haya, malizia.
Napenda kumshukuru tena Mungu. Hii safari ambayo nilikuja, nilikuwa nimekuja special kwa ajili ya kwenda kufanyia operation. Maana niliotoa namba wasili. Ikawa imeanza kunisumbua sana. Na baada ya kwenda kucheki hospitali ikawa imeoteana, iko ndani na nje, ikawa imeoteana mara mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa natakiwa kufanyia operation kwa haraka. Ile ile ambayo nilikuwa nimepanga kwenda kufanyia operation nikasema hapana. Naanzia kwanza Omega.
Ndio.
Alafu Mungu mimi nitaona kama utaniacha. Kama utaniacha nitajua wewe haupo. Nikawa naongea mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu tokea siku hiyo nimeombewa.
Ndio.
Sijawahi kuyasikia yale maumivu, maana nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Ndio.
Lakini kuanzia leo mpaka sasa hivi ni mzima, ni mzima, ni mzima.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya uponyaji wa dada yetu ambaye Mungu amemuondolea mateso yote katika afya yake. Ujumbe wako ni nini dada kwetu sisi na wale ambao wanakufuatilia kupitia Haleluya TV?
Mimi napenda kualika wote ambao wako hapa wasitoke, ambao wako hapa wasitoke, walipo ni mahali sahihi, na ambao wako nje na waalika. Inawezekana wamehangaika kama mimi. Mimi nimehangaika makanisa mengi sana kutafuta, kwa sababu ni yale ambayo ilikuwa inanitesa kwa muda mrefu, hata kusoma nimesoma kwa shida. Kwa hiyo nawaalika mahali hapa, kuna nguvu ya Mungu, kuna Yesu anaofanya majibu, kuna Yesu anayeponya, kuna Yesu anaofanya kila kitu ambacho yeye anaona hawezi.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya ujumbe mzuri kutoka kwa dada yetu ambaye Mungu Amemtendea kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Mungu huyo ambaye atakutendea na wewe ambaye umefika hapa ukimtafuta. Karibu sana watu wa lugha ya Kifaransa.
Chers coéquipiers du monde entier, nous sommes arrivés au bon moment d'attendre ce qui est arrivé pour les mêmes. Il faut que tu l'écoutes et le mettes en pratique. Elle s'appelle au nom de Nema David Devinga. Bon, elle a au moins en train de tester pour la feu. Elle avait la maladie d'asthme pendant au moins 21 ans. Après avoir mis les mains sur lui, elle n'avait pas réussi à marcher pour bien parfait. Bon, le problème de se sacrifier les parfums pour lui était difficilement pour ne pas avoir comprendre ce qui arrivait pour lui. Elle avait aussi les problèmes d'hernie femelle pour les femmes qui ont l'hernie comme ça, vous allez comprendre et les mettre en pratique. L'hernie qui, après avoir lu pour lui les moments, elle avait bien bonne ancienne santé. Elle a remercié aussi l'Éternel pour les miracles qu'il avait fait pour lui. Elle passait des moments terribles dans sa vie. Elle n'avait pas même bien resté dans les poussières comme ça. Et un jour, quand elle était ici pour se diriger à la maison, elle est arrivée devant n'importe qui. Elle commençait à tourner sur place là. Mais notre prophétesse Déborah, elle a prié pour elle, elle a combattu, faire des bagarres avec lui. Et pour le moment, elle a beaucoup remercié l'Éternel pour les miracles qu'il a fait pour lui. Et il a beaucoup invité pour ces gens qui sont ailleurs de venir ici, parce qu'ici, il y a Omega Ministry Tanzania. Dieu est toujours ici, il fait des miracles et aussi, elle a encore remercié l'Éternel pour les miracles qu'il a fait pour lui. Put your hands together for Jesus Christ.
Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi. Tunakwenda kusikia shuhuda nyingine. Amen. Karibu sana dada yetu, utuambie majina yako alafu kisha utatueleza kile ambacho Mungu amekutendea.
Nguvu ya Omega kanisa, nguvu ya Omega kanisa. Kwa majina naitwa Mary Michael Filipo, nimetokea Boko.
Tueleze dada, uko hapo mbele leo kwa ajili ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Ni nini kimetokea kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Nilianza kusali hapa mwaka 2016.
Ndio.
Lakini serious nilianza mwaka 2023 mwezi wa 6 hivi. Nikawa nakuja kuja, mdogo wangu mmoja anaitwa Sesi aliotesha kwenye ndoto akaambiwa mwambie dada yako asiache kubipu kanisani. Akanipigia simu akaniambia, Dameri, nimeambiwa na Roho Mtakatifu usiache kubipu kanisani. Nikaanza kucheka. Basi nikawa naitafakari huo usemi. Basi kuna siku moja usiku nikatokewa na ndoto, ila sijajua ni nini, ila nilisikia tu sauti kubwa inakuja kwa ukali ikaniambia, Mary, rudi kanisa Omega haraka sana. Nilishtuka, nikaingia kwenye maombi, nikaomba, and then nikaanza kuja kanisani.
Ndio.
Mwezi wa 7 sasa nikajikomiti, nikasema mimi sitabipu kanisani tena. Basi Mungu akanijalia kama nakuja kanisani sikosi nauli. Kwa hiyo mwezi wa 7 kwenye kipindi cha zaka, baba anasema toeni zaka, toa zaka. Nikasema Mungu wangu, hizi zaka tunazotoa kidogo kidogo, leo ngoja nijikomiti nitoe zaka kamili.
Ndio.
The end of the month of July nikatoa zaka kamili kwa Mungu. Nikamwambia huyo mdogo wangu huyo, nikamwambia Sesi, nimetoa zaka kamili leo kwa Mungu. Alifurahi akamshukuru Mungu, akasema utaona matendo makuu ya Mungu atakufuata. Basi tangia siku hiyo, yani Mungu akawa ananifanyia mambo makubwa. Yani kila wiki sikosi zaka. Kila wiki Mungu akawa ananibariki, Jumapili naleta zaka.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Ehe.
Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu kwenye kipengele cha zaka, nikawa nimemaliza.
Ndio.
Kingine tulikuwa hatuna amani kwenye familia. Yaani mimi na yes, familia mimi na wadogo zangu.
Kulikuwa hamna amani. Ndio.
Yaani tulikuwa tunaishi maisha ili mradi maisha.
Kitu gani hasa kilikuwa kinaendelea katika familia ambacho unasema hiki kilikuwa hakijakaa sawa?
Yaani hatuelewi, yani tunagombana gombana tu, yani kitu kidogo tunagombana, hatuelewani, yani sijui tulikuwa tunasema sijui nini, yani ni ule upendo ule hamna, yani tunagombana gombana tu.
Ndio.
Lakini tangia nilipoanza kufanya deliverance ya kwanza hapa mwezi huu wa 7, huu ndivyo kuja kujicommit hapo, nikawa tunafunguliwa, yani tukawa tupo commitment na wadogo zangu, upendo, mpaka sasa hivi tuna amani na upendo.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya familia hii ambayo Mungu amerejesha upendo kwenye familia yao. Ehe, tuendelee dada.
Kingine pia namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa anakataza mimi kuja kanisani.
Yaani alikuwa hataki kusikia, anakuambia makanisa makanisa hayo hayo ni makanisa, mnamaliziwa hela, mara uchumi, mara uchumi wako utakuwa unaisha. Yaani a lot of things alikuwa ananikataza. Mimi nikakomaa, nikasema lazima niende Omega. Katokea ugomvi, lakini kipindi kile cha damu ya Yesu nikawa nasali, naambia Mungu, naomba damu ya Yesu ilete upatanisho kwenye familia yangu na mume wangu. Basi kuna akasema wewe utakuwa unaenda, watoto wangu nawaacha. Nikasema okay, sibishane naye. Ila nikawa nang'ang'ana kwenye madhabahu hapa, namwambia Mungu nipe amani, watoto wangu watanifuata tu. Basi from nowhere siku hiyo akaniambia okay, na watoto wako nimewaruhusu mwe mkasali wote leo kwa pamoja.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa kibali, nasali na watoto wangu wapo kule kwa watoto wanasali. Na pia siku ya kukombolewa hiyo Jumatatu, baba aliniombea kuhusu watoto wangu wana pumu. Sikujua kama ni wana pumu, maana yake nilikuwa ni wanakohoa kweli kweli. Yaani kukohoa ndo siku hiyo alivyoniombea mwanangu wa kwanza akashikwa na kifua, yani akawa amebana. Nikampeleka hospitali akakutana na dalili ya pumu. Hizo dalili za pumu akaenda kuombewa, no, not kuombewa, akatibiwa. Nikakumbuka kuwa baba aliniambia ombea sana watoto wako kwa ajili ya pumu. Akanishika mimi pua na hapa kooni. Kwa hiyo tangia siku hiyo nikawa naomba naomba na wanangu pia wanakuja kanisani. Kwa hiyo from that day watoto vikohozi kukokoa kumeisha.
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya shuhuda hizi ambazo dada yetu anasimulia matendo makuu ya Mungu. Unatuambiaje dada, sisi ambao tuko hapa na wale ambao wanakufuatilia kupitia Haleluya TV?
Ushauri wangu ni mahali hapa ni sahihi, na kitu kikubwa ni imani. Baba anapotamka kitu hapa ni kulichukua na kuwa na kulifanyia kazi na kuwa na imani nalo. Ni hilo tu.
Shangilie Yesu kwa makofi. Karibu sana watu wa lugha ya kigeni.
Truly, God is faithful. As we read in the book of Malachi chapter 3, verse 10, it says, bring the tenth into the storehouse so that there may be food in the house of the Lord. Before you is Mary Filippo from Boko. She came to Omega Ministries Church of All Nations 2016. And then later on, she quitted attending the church. But then through dreams, she dreamt that the prophet of God, Prophet ssrolinga, was calling her to come back to church. On July 2023, she decided to come back to church. As she arrived on July, she heard the testimony and the sermons from our father, the man of God, was emphasizing on the importance of giving tithes. She had family issues. There was no peace in her family. There was no love in her family. And also her finances was unstable. But through giving tithes, she's now proclaiming the goodness of God, that after giving tithes, she has a financial breakthrough and she had the grace to give tithe on every Sunday. Also, she received a prophecy from the man of God that to pray for her second born as he was suffering from asthma. After prayers and using the blood of Jesus and deliverance, she's saying that her child is healed and he's doing good. But also, she did not have the grace to attend churches from time to time, but through the blood of Jesus, she now has the grace to come to church, and her husband has allowed her and her children to come to church. She is advising viewers all over the world that this is the right place. Just have faith and God will appear in your life. Praise Jesus. Amen.
Tunaye kaka yetu mwingine hapo mbele atatueleza pia majina yake, alafu atatuambia kile ambacho Mungu amemtendea kwake. Karibu sana.
Nguvu ya Omega kanisa.
Yesu Kristo.
Kwa majina anaitwa Bilionea Samuel Robert Upande.
Bilionea Samuel. Shangilia Yesu kwa ajili ya bilionea Sam. Umesimama mbele yetu. Mungu ametenda nini kwako?
Yes. Mimi na jambo moja tu ambalo nimeona wacha nilishuhudie. Nilianza kazi, niliajiriwa 2017.
Ndio.
Toka 2017 sehemu ninayofanya kazi sisi kuna utaratibu wa kulipa, kuna mshahara na kuna baadhi ya posho ambazo waga tunapewa kama wafanyakazi. Toka 2017 mpaka miezi kama yani toka 2017 sikuwahi kufanya saving ya pesa yoyote, wala hela zangu hazijawahi kukutana kwenye account hata mara moja. So nilivyoanza kusali mahali hapa, Nakumbuka nilikuwa nalifuatilia sana nayafuatilia sana mafundisho ya fungu la 10.
Ndio.
Nikawa naendelea kujipa, najiahidi mwenyewe, nasema Mungu akinipa nafasi, kwa sababu hela zangu hazitulii, kila hela nayopata ina matumizi, na ukizingatia nilikuwa ni mtu wa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo hela zote unakuta natumia kwa matumizi ambayo sio matumizi mazuri. Unakuta sehemu kubwa hela yangu pia ilikuwa inatumika kutoa wahalifu polisi, kwa sababu by that time kundi la watu psycho, watu ambao nilikuwa naishi nao, ambao na spend nao muda mwingi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wanapiga matukio, wakipiga matukio asubuhi, bwana Blaza Sam, mimi nipo sehemu fulani bwana, simu zinapiga, kwa hiyo kama na hela, yes, natuma hela.
Unaenda kuwatoa.
Kwa hiyo
Ulikuwa una urafiki gani na hao watu? Yaani ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye urafiki na hao panyarodi, watu kama panyarodi?
yani ilikuwa ni bad company tu. Yani nilikuwa na feel comfortable sana kuwa, yani watu wengi ambao walikuwa wanaonekana ni watu wa maana kwangu, nilikuwa naona kama hawa these are not, sio watu wazuri.
Ulikuwa uwataki?
Yani naona ni kama ni wanonko tunaita, yani tunaona watu miayusho.
Wanoko.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo yani sikuwa na rafiki kazini, eneo ninalofanya kazi mimi.
Ndio.
Marafiki zangu walikuwa ni watu wa nje kabisa, watendo, yes, watu wa mtaani.
Watu wa mtaani wale ambao baadhi yao ndo hao wengine wanaji vitendo vya uhalifu.
Yes, watu wanafanya matukio, kwa hiyo lakini hivyo natumia hela kwa starehe na vitu vingine.
Ehe.
Sasa sikuwahi kuona hela yangu inatumika vipi.
Ndio.
Nakumbuka nilikuwa ni 2019 nilichukua mkopo kama milioni 20. Ile milioni 20 plani yangu ilikuwa ni kwamba ni yale maeneo ninayofanya kazi yalikuwa ni maeneo mapya. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna nafasi nyingi sana za kununua viwanja na hivyo. Alafu demand yani kule kuna uhitaji mkubwa sana wa watu kulala, kwa sababu watu wengi wanatoka mikoani kwa ajili ya kuja kupata huduma ya matibabu.
Ndio.
Watu wengi wanalala hospitalini au yani hakuna utaratibu mzuri kwa ajili ya watu kulala.
Sawa.
Kwa hiyo wakati nachukua ile hela nikasema nataka ninunue kiwanja. Nikinunua kiwanja nitengeneze, nikawa na plani kabisa nitengeneze nyumba ambayo itakuwa ni kama guest house.
Mm.
Nikawa na plani kabisa kwamba chumba kimoja niweke double decker yani mbili ambazo zina vitanda viwili juu na chini juu na chini.
Mm.
Nikiwa na vyumba hata 10, 15 naweza kupata hela, yani kwenye chumba kimoja mtu mmoja kulala ni shilingi 10,000. Kwa hiyo akilala juu 10,000, chini 10,000.
Aha.
Kwa hiyo chumba kimoja nilikuwa na target kupata shilingi 40,000.
Sawa.
Na soko lipo.
Mm.
Nakumbuka nilipopata ile hela, plani zikabadilika.
Plani zikabadilika.
Yes.
Ikaingia nini?
Sasa nika Sinza huku kuna sehemu tulikuwa tunakunywa kunywa sana, sehemu ambayo tunakunywa sana pombe.
Mm.
Ikaja wazo la kufungua baa.
Ukaacha tena mambo ya kiwanja yale.
Nikaachana nayo ile. Mambo ya viwanja nikaachana nayo.
Ehe.
Nikawa nawaza kwamba nifungue, niwe na pub yangu tu ambao kwa sababu na marafiki wengi wa duniani ambao tunakunywa nao pombe, kwa hiyo nikaona nikiweka hela huku itakuwa rahisi kuzalisha.
Ndio.
Kwa hiyo na penyewe nikapanga mipango, nimepanga mipango, mwisho wa siku plani ile na yenyewe nikaiua tena.
Ukaua na hiyo plani.
Yes. Lakini hicho kipindi chote niko na hela, unajua hela ukikaa nayo na bado naendelea kuendelea na yes, yeah.
Unatumia tu.
Kwa hiyo ikafika stage nina baba yangu mdogo mmoja, ni ndugu yetu ambaye alilelewa na mzee wangu.
Ndio.
Wao wanafanya biashara ya kuuza ng'ombe kutoka mikoani wanapeleka kwenye visiwa vya Komoro kule.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo nakumbuka nilichokifanya nikasema ili hii hela, kwa sababu naona hela inaisha. Nilitoa milioni 6 nikasema nataka nijifunze hiyo biashara.
Ndio.
Yaani nikampigia simu tukaongea naye tukakutana naye, nikamwambia mimi nakukabidhi hii hela ili na mimi katika biashara unayofanya na mimi nianze kununua ng'ombe polepole.
Ndio.
Nanunua, wanaweka kwenye mashamba yao, wanawalisha ng'ombe, baada ya muda wanawauza ng'ombe wakiwa wakubwa. Nilipompa hiyo hela, huku hela nyingine naendelea kuitumia ovyo ovyo na nini. Nilipompa hiyo hela tukawa tumekubaliana naye baada ya kila wiki atakuwa ananipa hela, kila wanaposafirisha ananipa hela kadhaa. Lakini na yenyewe haikuwa hivyo.
Ehe.
Nakumbuka kama miezi Miezi kadhaa mbele alinipigia simu akaniambia ameibiwa na Wamasai ng'ombe wa karibu milioni 40 na ng'ombe wangu wakiwemo mule ndani na wenyewe wameibiwa.
Na wenyewe wameibiwa. Ehe.
Kwa hiyo kifupi tu yani najaribu kuonyesha kwamba ambavyo nimekuwa niko katika mazingira ya kupoteza.
Pesa zinapotea tu.
Yes, yani yes, nikishika hela siwezi kununua hata kitu chochote cha kwangu mimi. Yaani nipo lazima nimfanyie mtu jambo kubwa, lakini mimi mwenyewe nibaki katika mazingira ambayo sio mazuri.
Ndio.
Sasa nakumbuka nilivyoanza kutoa fungu la 10 kama miezi mitatu nyuma, kwa mara ya kwanza niliweza kusave hela kiwango kikubwa kabisa cha pesa.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Biblia inasema mnakusanya lakini mnaweka katika mifuko iliyotoboka. Na kinachotokea hapo ni kwamba unaweza ukamlaumu, unaweza ukamwona kama yeye si kitu, lakini ni vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu kwa sababu tu hatutimizi maandiko. Lakini unasikia jinsi ambavyo anazungumza baada ya kutoa zaka, mambo yakabadilika. Mungu anasema nitamkemea yeye alaye. Ehe, tuendelee kilichofuata sasa baada ya kutoa zaka.
Kwa hiyo nikaona ambavyo na niliona kabisa ni mwezi ule niliona na matumizi makubwa. Yaani natumia lakini naona mbona, ila naona nimemaliza vitu vyote ambavyo nilikuwa nataka kuvitumia mahitaji yangu na mahitaji ya familia, lakini bado nikawa nimebaki na kiwango cha fedha.
Ndio. Umebaki na kiwango cha kuhifadhi.
Yes.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya ndugu yetu. Ushuhuda mzuri kabisa kuhusiana na zaka, nguvu ya sadaka ya zaka katika maisha yake.
Viewers all over the world, God says that we sow much and bring little. We eat but do not have enough. We drink but never filled with drink. We clothe but not warm. And all earned wages we put into a bag with holes. Before you is our beloved brother Samuel, who before he accepted Christ to be his salvation and stronghold, he used to do business and successfully. He could not see the work of his paycheck, for it could not sustain a single day, a single bit, nor be seen to have done anything. In all this, our brother invested lump sum of money, but it never gave back. But after he gave his tithe, he is seeing change in his affairs. The act of giving his tithe, he changed the situation of his life, but that of his investment. He sees the value of his business and income details. He welcomes viewers all over the world to worship at Omega Ministries Church of All Nations, but also have faith, for it is the only way to your breakthrough.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Hapo mbele tunaye Mheshimiwa Jane Jerry, ni mbunge wa viti maalum anayesimamia masuala ya kikazi. Karibu sana mheshimiwa, utuambie matendo makuu ya Mungu kwako.
Nguvu ya Omega kanisa.
Yesu Kristo.
Jana Mungu amenijibu kwa moto kupitia Water of Life.
Shangilie Yesu kwa makofi. Kupitia Water of Life Mungu amekujibu kwa moto.
Yes, kabisa.
Ni nini ambacho kimetokea?
Mimi nimeamka asubuhi nikaenda kwenye shughuli zangu za kisiasa mpaka saa 3 usiku. Wakati narudi, unajua nyumba ya mwanasiasa, nikakuta wananchi wamejaa pale ndani.
Ndio. Ehe.
Sikuingia hata ndani, nimekaa pale ikaingia simu ya mwanangu. Lakini mara nyingi vitoto vyake huwa vinaibonyeza na automatically huwa wanabonyeza simu ya kwangu. Nikasema hawa watoto wanatania, lakini hivyo vipo mara nyingi nikaichukua nikaipokea. Napokea analia anatetemeka. Nikamwambia una nini wewe? Akasema mimi kuna majanga yamenipata.
Ndio.
Yapi? Sasa na mimi pressure ikapanda, kwa sababu yuko peke yake pale na msichana wa kazi, mume wake yuko shule. Nikamwambia sasa niambie. Akasema Maria ambaye ni binti yake wa kazi ameenda kuzima pampu ya maji, lakini anasema amekanyaga kitu alafu kikamchoma kwa ncha kali.
Ndio. Ndio.
Lakini nimewasha pale sikioni na saa hizi maumivu anasema yameshapanda mpaka kwenye goti.
Ndio.
Mimi nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia huyu atakuwa amegongwa na nyoka.
Ehe.
Nikamwambia si una anointing water nimekupa humo ndani? Akasema ninayo. Nikamwambia sasa tufanye huduma ya kwanza kabla hujaenda hospitali.
Dakika sufuri yule binti ananipigia ananiambia, bibi, maumivu yameshafika juu ya goti.
Ndio.
Sasa imagine huko Dar es Salaam mtu anakupigia yuko Dodoma.
Ndio.
Akachukua anointing water, akaniambia mama, nimeshaichukua. Nikamwambia puliza, sema nakemea roho za mauti. Kemea kabisa. Sema umeponywa. Na yule binti naye akaa anakemea. Baadaye akaniambia mguu umekufa ganzi sasa. Asikii maumivu lakini mguu hawezi kutembea. Nikamwambia sasa chukua kamba, funga pale anaposema maumivu yanakuja. Sasa tunaingia kwa first aid za kimwili. Funga, mwende hospitali. Sasa mtihani ukawa nani aendeshe gari kwenda hospitali? Ndani mtoto mkubwa aliye naye ni wa miaka 4 na wa miaka 2 na wa miaka na miezi 8.
Ndio.
Msichana ndo kaumia, anamwachia nani ndani? Akasema mama, natetemeka, siwezi kuendesha hata gari. Nikamwambia chukua water of life. Jipulize, sema mimi niko na Yesu hapo, hauko peke yako. Uko na Master Jesus. Tena nimwambia hivyo, uko na Master Jesus. Jipulize, puliza na gari, pakia watoto kiti cha nyuma, weka mgonjwa kiti cha mbele, endesha gari kwenda General. Akafanya hivyo, akaendesha gari. Akafika hospitali. Bahati nzuri amefika hospitali, madaktari wakampokea haraka sana. Wakaangalia na kuwaeleza, wakasema huyu atakuwa amegongwa na nyoka. Lakini ye mguu bado umekufa ganzi, na ananiambia maumivu sisikii tena, ila mguu umekufa ganzi.
Ndio. Ndio.
Wakapima wakasema huyu tutamlaza. Wakamchoma sindano ya kwanza. Hawajamchoma hata sindano ya pili, lakini mimi nikamwambia aendelee kupuliza water of life. Within 45 minutes walishawaruhusu wanarudi nyumbani.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu ambayo amefanya katika familia hiyo ya Mheshimiwa Jane Jerry.
Kwa hiyo nimeona hili siwezi kunyamaza.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu kupitia Water of Life. Mheshimiwa, unatuambiaje sisi ambao tuko hapa, yamkini wengine ni wazazi na wengine wana mabinti wa kazi kama ambavyo wewe imekutokea juu ya kile ambacho Mungu amekutendea kupitia Water of Life?
Mimi nachoweza kushauri, tunapokuwa hata na watoto wa kazi, tuwafundishe kumjua Yesu. Tuwafundishe kumjua Mungu. Yule binti kama tungekuwa hatujamweka kwenye makuzi ya kumjua Yesu, asingekumbuka kumwambia mama yake kwamba mpigie bibi aniombee.
Ndio.
Asingeweza kufanya hivyo. Lakini aliona msaada nilionao mimi ni wa kumuombea, na mimi namuombea kupitia madhabahu ya Omega.
Amen.
Ninachoweza kuwashauri tu, mambo yanayokuwa yanatokea hapa kwa Roho Mtakatifu, wewe unaweza ukaona ni out of life, ukachukulia ni kitu simple, lakini tuna silaha kubwa sana. Na mimi jana ndo nimeamini ni silaha kubwa sana.
Amen.
Silaha kubwa sana.
Amen.
Huwa na mazoea ya kutembea nayo kwenye begi. Sasa nadhani kila mahali sasa nikibadilisha handbag nitakuwa naweka kwenye handbag nyingine.
Roho Mungu akakuonyesha. Amen.
Cha kuambia ni kwamba sisi tumwamini Yesu, tumshike Yesu bila kujali position ulionayo, bila kujali nafasi ulionayo.
Amen.
Cha kwanza awe Yesu, vingine tu ni excess umepewa. Asanteni sana.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Jane Jerry na ushuhuda huo mzuri wa familia yake, namna ambavyo Mungu amemtendea mambo makuu. Karibu sana watu wa lugha ya Kiingereza.
As the Bible says that whoever drinks of water that I shall give him will never thirst, but the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life. Before you, brethren, is our beloved mother, Jane Jelly, who is here to testify of the power of the water of life. Yesterday, her daughter's house help was attacked by a snake, but with a leap of faith, she instructed them to minister the water of life and to tie a rope on the leg that was infected and headed to the hospital. God is powerful, for the numbness that was felt in the leg was seen to be a mere problem to the doctors, but they wanted to hold her for observation overnight. But by the help of the water of life and the ministration of it through the power of the Holy Ghost, in 45 minutes they were allowed to go back home with the house help that was healed completely. She tells viewers all over the world to nurture your children in the ways of God and pay attention to the ministration of the Holy Spirit and his instruments. Put your hands together for Jesus Christ.
Karibu sana dada, utuambie majina yako alafu utatueleza Mungu amekutendea matendo gani makuu.
Nguvu ya Omega, nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Na mimi naitwa Jane Chilemeji Manyama, natokea Chamanzi.
Ndiyo dada Jeni.
Nimekuja kutoa ushuhuda.
Ehe.
Ushuhuda wangu ni wa muda mrefu toka 2016.
Ndiyo.
Wakati na ujauzito wa mtoto wangu wa pili, nilijifungua, wakawa wasichana wananikimbia. Kila nikimchukua anamaliza miezi miwili mitatu. Kumbe mbaya wangu zaidi alikuwa ni jirani yangu.
Ehe.
Isitoshe yule jirani yangu ndo nilikuwa nimempa eneo langu au ananisafishia kabla sijajenga.
Ndiyo.
Basi imeenda, akawa baadaye ananiambia, wewe unaonekana mmeo anakupenda sana. Nikamwambia kwa nini? Nakuona tu mnapendana. Nilikuwa nafanya kazi. Baadaye msichana niliyempata alikuwa mwaminifu, yaani alikuwa anamjua Mungu. Sasa yule akawa anakamata, ananiambia mama mdogo, kuna mtu hapa anakusumbua sana. Nikamwambia nani? Akanionyesha, nikamwambia mbona huyo rafiki yangu namuita mama wa hiari kupitia mme wangu, kupitia mme wangu.
Unamuita mama wa hiari. Ehe.
Basi imeenda, baadaye akaniletea paka nilivyohamia. Nimeishi na huyo paka. Sasa yule msichana akawa anadili sana na huyo paka. Namwambia wewe usimlishe, unamlisha wa nini? Huyo paka unamjua? Yaani nikimwambia hivyo yule binti kama anakasirika.
Huyo paka alikuletea huyo jirani yako.
Jirani yangu huyo huyo mama.
Ehe.
Baadaye imeenda huyo paka, kuna mdogo wangu akaja wa mwisho. Akaniambia dada, hili paka limetoka wapi? Mbona mimi nikilala chumbani nasikia kama wananizunguka kitandani? Akalipiga, piga piga, likapita kwenye nondo, tulikuwa tujaweka nyavu. Likapita kwenye nondo likabana, akapiga akapiga, alilia, alifanya chochote. Baadaye likaondoka. Alivyoondoka tukampita mchungaji akatuombea. Alivyomuombea tukaanza kama mimi na mume wangu mawasiliano yakawa yanakosa. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu anaingia juu. Akasema basi nilikuwa sijavifuatilia, sijajua ni nini kinachoendelea, yule mama naye sijamgundua. Haya, ilivyoendelea yule binti akafiwa na babake mzazi. Mume wangu akasafiri. Alivyosafiri nilikuwa na mtoto wa nasari anaenda shule. Nikakosa mtu akawa anamsindikiza. Ikabidi niache kazi, nisimame kama wiki moja, tulikuwa tunatafuta msichana. Nilivyokuwa nampeleka shule kumsindikiza shule, nikaokota 200. Nilipokota ile 200 nikasema watoto wa shule watakuwa kwenda kununua miogo. Basi nikaiokota. Nilivyookota, nilivyoinama nikasikia ka mgongoni.
Kama kitu kimekatika.
Nikasema Nikasema siifikishi nyumbani, naipeleka kwa mua. Nikaipeleka kwa mua, si ninunua kitu gani kama biskuti. Basi ile biskuti nikaitafuna. Nilivyoitafuna yule msichana nikaagiza msichana mwingine nyumbani ambaye sasa ni ndugu yangu. Nikasema ngoja nijaribu upande wangu mimi. Sasa yule niliyemleta mimi nilikuwa simjui, ila ni mtoto wa ba mdogo. Ba mdogo amekutana na baba yangu upande wa mama. Mama yao ni mmoja, babao tofauti. Basi nilivyomleta yule binti, kumbe baba yake ni mganga wa kienyeji.
Ehe.
Huyo mganga wa kienyeji mimi sijajua. Ndo nikaanza kuumwa, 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 nasikia maumivu ya mgongo, naumia. Mume wangu akasema twende hospitali, tukaenda Santa Mikocheni. Nikaenda nikapima, akasema huyu pingili za mgongo zimeachana. Sasa pingili za mgongo zimeachana, sijawahi kupata ajali, sijawahi kudondoka wala kunyanyua kitu kizito. Nikastuka. Umeona sasa tulivyoenda kule tumerudi, yule binti yani hana ile cha kusema kwamba naishi na dadangu, hovyo tu. Yaani akikuona hakwambii dada vipi unaendeleaje, anatulia, anacheka. Yaani mambo yake alikuwa anacheka cheka tu. Nikamwambia wewe mbona unapenda kucheka cheka sana wewe, unacheka nini? Hamna tu, mimi nacheka tu dada. Basi nikaendelea na kazi. Nikilala chumbani nisipotoka sebleni, ndo dada anafurahi, dada nishamaliza kufanya hiki, nishamaliza. Nikitoka sebleni ananuna. Sasa watu wakawa wanaanza kunipigia simu, we dajenu unaumwa unaumwa nini? Mgongo, tumia mnyonyo. Sasa kale si ndio kwa kepesi, nikawa namtuma maana tulikuwa tunabaki wawili. Nenda kanichumie maminyonyo uje unikande. Akileta ile maminyonyo anajikanda yeye kwanza. Najikanda nikamwambia nikamwambia sasa unafanya hivyo nikande, ananikanda.
Jikanda yeye kwanza. Alafu ndo anakuja kukanda.
Nikitoka hapo sinyanyuki, sili mchana, sishindi vizuri. Haya, baadaye tena akanipigia simu, tumia majani ya nini ya stafeli, naye anasaidia kwenye pingili pingili. Nikaenda kachume, akaenda. Akienda kuchuma masaa matatu anakaa huko, na ni jirani. Basi anakaa huko, akileta tuna blender kwenye blender, anaanza kunywa yeye. Nikamwambia, mbona unaanza kunywa wewe? Mpaka nikamwambia hivi unaumwa nini? Najitibu tu.
Magonjwa yaliyoko ndani. Nikamwambia una magonjwa gani wewe? Basi nikaenda kwenye mabamia wengine, dada tumia mabamia yanasaidia. Nikaenda kununua mabamia, anaenda kununua, akichepa anaanza kunywa yeye dawa. Nikaenda hospitali zile za kuchua, yani aliachia tu pana na nini dawa za maumivu ndo alikuwa mezi, lakini vile vya kuchua anajichua yeye. Kaambia sasa unachua nini wewe unaumwa? Najichua tu dada. Kaambia sawa. Haya, imefikia hatua nikaenda Temeke kumtafuta daktari wa mifupa. Wengine wakasema nenda kwa daktari wa uzazi wa wanawake. Tumeenda hakuna, maumivu ni yale yale. Nimeandikiwa dawa, sindano, madawa yote nimemeza kuweka madini, hakuna kinachoendelea. Maumivu makali, napita kwenye dawa tatu, panado hakuna. Basi wakatuambia nendeni Moi, tukaenda Moi.
Ndio.
Nilivyoenda Moi wakaniambia nipime x-ray. Nilipopima x-ray wakaniambia dada, hebu mbona hapa haitupi majibu mazuri, nenda kwenye kipimo cha MRI tukuandikie upime tuangalie unasumbuka na nini. Hapa kipimo kinaonesha lakini hakitupi majibu sahihi. Haya, pale Moi wakasema sijui limefanyaje, sijui limechemka sana, wakatutransfer kwenda Santas. Usiku huo ilikuwa usiku wa jioni saa 1, saa 2 tukaenda tukakuta foleni ya watu watatu. Tulipofika pale saa 2 wakaniambia, dada, sasa zamu yako imefika. Kwa hapa wewe usione wengine wanaingia mapema wanarudi. Wewe x-ray yako inaonesha ni vitu kama vya sitofahamu, inabidi utakaa sana, kama sio nusu saa saa moja. Kaambia sawa, usiogope, ni dude. Nilivyoenda kuliona, nikasema Mungu wangu, nikasema sawa. Nikaingia. Nilivyoingia majibu yalivyokuja tukayapeleka Moi. Walivyoyarudisha Moi tukaitwa, tukapigiwa simu. Dajeni, unatakiwa uje uchukue majibu yako. Nikaenda. Nilivyoenda kupokea yale majibu, walikaa madaktari 7 bingwa wa mifupa. Lakini majibu tena yakaja, sasa huyu itakuwa ni TB au itakuwa ni nini? Hebu tumwanzishie dozi. Ila kabla tujamwanzishia dozi, akapime kipimo cha makohozi, tujizilishe. Tukaenda nyumbani, wakatupa siku 7 tukakaa. Tulivyokaa pale tukarudi tena kwenda kupima kile kipimo cha makohozi, tukarudi tena kupokea majibu. Wakasema Sasa hiyo hali sasa ikaja ya miguu. Miguu ilinianza mwezi wa 4. Nilikuwa natembea vizuri tu mwezi wa 4 ndo amenipiga hadi miguu sasa. Sasa yule binti kabla sijaenda, kabla natoka kwenye majibu ili nianzishwe dozi kamili, nikaja nikavamiwa na panya na mijusi. Yaani ikajaa ndani, utafikiri sijui kuna mtu kaja kaimwaga mwa. Kila kona, ninge chumbani, ningie wapi. Yaani tunapoenda kulala ina kama inatusikiliza wanapanga nini. Sasa nikamwambia mume wangu, hii mjusi mimi simuelewi, alafu anakuwa ghafla, anakuwa sana kwa nini? Alafu tukiangalia vyakula ndani, kiroba cha kilo 25 tunatumia wiki moja, hata ishi. Mpaka sasa wewe akanigeuka, we chakula unapeleka wapi?
Imeisha.
Kaambia napeleka wapi mimi sijui. Haya, mchele kilo 25 siku 8 haziishi. Siku 5, yani mpaka namwambia we mtoto, hivi chakula kinaenda wapi? Sasa nikajikita kwenye maombi. Kabidi nifike hata kwa kina Mwamposa. Yani
Ukafika mpaka huko kote.
nilivyoenda
Omega ulikujaje Omega?
Sasa Omega nikaambiwa na mtoto wa wifi yangu. Anaabudia hapa, sema kwa leo ajaje.
Ndio.
Akaniambia anko, wewe uumwi? Nikamwambia siumwi wakati sinyanyuki. Basi nikamwambia sawa. Akasema anko, bwana kuna kanisa kule na nili maeneo ya Mbezi Beach kule, naona kama linakufaa. Nikamwambia sasa huyu ndo anamsemaga bingwa kule, kweli nitapona? Nikamwambia sawa anko. Basi nikamwambia anko, lakini hapa nilipo sina hata cha nauli. Yaani hata kule sijui hata ulivyoniambia nitafikaje. Usijali nitakutumia nauli. Akarusha nauli. Jumapili nikaja hapa, Jumapili ya sasa hivi na wiki ya tatu. Leo ni wiki ya tatu. Nikaja nikaombewa. Nilivyoombewa, yani hapo hapo nikapokea, ni kwa maeneo yale pale.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Nikapokea.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mateso ya muda mrefu anasema nikapokea hapo hapo.
Yani hili limkanda hili ndio ilikuwa yani kama pumzi. Yani nisipoliweka mwilini sipumui.
Ndio.
Sitembei, sinyanyuki. Mimi ni wa kunyanyua, Kuogeshwa mpaka ile hali nikawa naota ndoto za madenda. Naota kama nina mate ya chumvi nyingi. Kweli nikitoka kwenye ndoto naona kitu kinanitiririka kifuani. Alafu nakuwa kama nimepoza fulani, yani nikasema kwa amenifikisha katika hali hii.
Ndio.
Sasa kuna kipindi nikawa naota usiende hospitali, nenda kanisani. Tunakwambia tena usiende, yani kama wananyoshana kidole, usiende hospitali, nenda kanisani. Sasa mume wangu mimi alikuwa anaamini sana vya hospitali.
Unaweza ukaona kwenye skrini yako hapo, huyo dada yetu anazungumza, ndio huyo. Siku hiyo alipofika kwa mara ya kwanza, na mnakumbuka wale ambao mlikuwepo, alikuwa hawezi hata kubeba mtoto wake, na akaweza kupewa mtoto wake na kuanza kumbeba, na anasema ni mtu ambaye alikuwa akifunga huo mkanda kama ambavyo umeushikilia mkanda ambao alikuwa akiufunga kwenye mwili wake, sasa hivi anaushikilia mkononi kuonyesha ya kwamba hayo mateso yamekwisha, imebaki kuwa historia. Mwenyewe anasema amepata instant healing, yani uponyaji hapo hapo, ghafla amepata uponyaji. Kwa hiyo wewe ambaye umefika hapa unasikia ushuhuda wa dada yetu, mateso hayo ambayo imemtesa muda mrefu, Mungu ameweza kumponya na hivi sasa amesimama hapo akiyasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Dada, unatuambiaje sisi ambao tuko hapa tunakutazama na wale ambao wanakufuatilia kupitia Haleluya TV?
Kwa kweli ninachopenda kushuhudia na kuwapa watu ushuhuda, nguvu ya Omega ni nguvu pekee. Yaani mahali hapa pana uponyaji sio kawaida. Yaani mimi nilikuwa sio mtu.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Nilipofika mahali hapa nimeonekana, na hata wale walikuwa wananiona kwamba sitotembea, wanasubiria ninyanyuliwe nipelekwe kwenye kibajaji, maana kwangu kuna mlima siwezi kutembea. Haikuwezekana tena, wala hawajawahi kuniona nabebwa. Kwa hiyo nguvu ya Omega inafanya kazi, yani ni Mungu yuko mahali hapa.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Tuendelee kumwamini kabisa.
Nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega.
Viewers all over the world, before you is our beloved sister coming to Omega Ministries Church of All Nations for the third time, thanking God for the healing of the spinal cord fracture that the doctors determined her to receive an operation later this month. Before the healing, our beloved sister was facing lots of evil spirit attacks through her neighbors and house helps that lived in her household. Those neighbors and house helpers, they destroyed her strength by evil power, her health, but also affected her day-to-day activities, and no place that she went to could heal the chronic pain that was in the spinal cord. On a faithful Sunday service, she was instructed by her niece to come to Omega Ministries Church of All Nations. And immediately after the man of God prayed for her, all the chronic pain that was operating in her spinal cord was healed completely. And standing before you, she is fit yet to await for the final answers that will be given to her later this week by the doctors that are to examine her body. She tells viewers all over the world that the only key to solving problems is through God. All tribulation stand powerless before the hand of God. Put your hands together for Jesus Christ.
Nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega. Basi tunaye dada yetu mwingine ambaye yuko hapo mbele, ana ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Karibu sana, tuambie majina yako alafu tueleze kitu gani ambacho Mungu amekutendea.
Nguvu ya Omega kanisa. Nguvu ya Omega. Kwa majina naitwa Angela Kupaza, mkazi wa Bali Beach. Niko hapa mbele yenu kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii kwa mambo aliyonitendea.
Ametenda yapi Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega?
Kwanza amenitendea vitu vingi. Yaani niko full package.
Ehe. Uko full packed. Ehe.
Kwanza kupitia kwenye ibada ya ukombozi ambayo nilishiriki hapa, nikaja kugundua kumbe na ndugu zangu wanafuatiliwa na roho za mauti. Wakati baba anapita kwenye maombezi, nilichukua simu yangu nikamwekea hivi, ambayo ilikuwa ina picha ya kaka yangu. Alivyoitachi ile picha usiku, baada ya kutoka hapa kanisani, nililala nimeota kaka yangu amepata ajali. Kaka zangu wako wawili.
Ndio.
Kwanza nimesimama hapa mimi kama mwokovu wa kwanza kwenye familia.
Mzaliwa wa kwanza katika Kristo.
Mimi nimekulia kwenye Uislamu, mamangu pia ni Muislamu na bahati nzuri leo niko naye.
Umekuja na mama. Shangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya mama. Mama asogee hapo mbele basi naye tumuone kidogo. Mama, shangilie Yesu kwa ajili ya mama ambaye amekuja na binti yake. Tuendelee.
Baada ya hiyo ndoto, hao kaka zangu wawili, kuna mmoja wa mwisho na huyo wa kwanza ambaye amenitangulia yeye. Nikaa nimeota wamepata ajali, wamekufa wote kwa ajali. Lakini sasa nikiwa nalia, namuona mamangu ananiambia hivi, mbona nasikia kama wamepata tu ajali ila hawajafa? Nikasema hivi wamekufa. Sasa nikamuona kuna mama hapa tunasali naye, lakini nikasema nimemuona yeye kwa sababu anatumika hapa, yuko kwenye madhabahu hii. Nikaja nikamuelezea mtumishi hapa, akaniambia ndugu zako walikuwa wanafuatiliwa na roho za mauti.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia ibada ile ya ukombozi ndugu zangu wakawa wamekombolewa.
Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi.
Kupitia ibada tena baba aliyosema ambayo ya changu ni changu. Mimi mwaka jana nilisafiri nienda Uturuki kufuata biashara, lakini baada ya kurudi mambo yakawa sio mazuri. Kuna madeni ambayo nilikopesha kopesha. Mwezi Novemba huyo mtu alinikopa, yuko Mwanza. Lakini kupitia ibada hii ya changu ni changu, nilimuomba Mungu yoyote yule ambaye ana cha kwangu naomba anirudishie.
Ndio. Ndio.
Wiki ile ile siku hiyo niliamka asubuhi nikashangaa napigiwa simu, ananiuliza upo? Nikamwambia nipo. Uko wapi? Niko nyumbani, maana tunaishi naye mtaa mmoja, ndo mamake alikuja kumuona mamake. Akaniambia hivi nakuja. Nikasema asante Mungu, kweli ibada ya changu ni changu imeleta majibu.
Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya changu ni changu. Kila kilichokuwa cha kwako lazima kirejeshwe kwako.
Alivyokuja akaniuliza hivi unanidai shilingi ngapi? Nikamwambia sikumbuki vizuri. Akaniambia chukua kwanza basi 200,000, lakini nadhani haivuki kwenye hiyo 200,000. Na mimi nikamwambia na mimi pia nahisi haivuki kwa sababu na kumbukumbu ipo kwenye daftari. Akaniambia wewe baki nayo tu hiyo hela, ila leo naomba nichukue nguo nyingine ambazo ni za watoto na za kwangu. Akaongezea nguo za 300,000. Kwa hiyo na ile 200,000 ikawa 500,000, ambayo nilipoteza kabisa hicho kibali, nilikuwa siuzi kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii anavyozidi kunifungua kwa kiwango cha juu.
Shangilie Yesu kwa makofi. Ushauri wako ni nini kwetu?
Ushauri wangu, yani nasema hivi, hii madhabahu yani sijui nisemeje, kwa sababu mimi ni mtu nilikuwa sio mtu wa kushiriki ibada, sio mtu wa kuomba Mungu. Lakini nasema haijalishi uwe Muislamu, uwe Mkristo, lazima uitafute uso wa Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi. Mungu ndio kila kitu. Asante sana dada.
Viewers all over the world, before you is our beloved sister coming to Omega Ministries Church of All Nations to thank God for the miracles that have visited her home after the ministration of the Holy Spirit through the week service of What is Rightfully Yours is Yours Indeed. God has helped her beloved sister to save her brothers from the lingering spirit of death that was following the life of her brothers through dreams. In her dream, she had a very strange dream that her brothers were involved in an accident and they were killed. But in the same dream, there were women that appeared as messengers to tell her that they are not dead. Through that, we see the power of God being able to inform her before she came out of the dream that they are healed and they are safe. Another thing is that her husband's welfare was stagnant economically. Her breakthrough was down.
and he could not do anything. But through the week of what is rightfully yours is yours indeed, we have seen breakthrough visiting him and has set him free completely. Every business deal that was blocked is now stable. There is enough cash flow in his business and he can attend to all family matters as before. She tells viewers all over the world to have faith in God, for He is the only one that can redeem that which is lost. Put your hands together for Jesus Christ.
Endelea kumshangilia Yesu kwa makofi yako. Endelea kumshangilia Yesu kwa makofi. Dada yetu Mungu amemtendea. Karibu sana. Utuambie majina yako alafu utueleze kile ambacho Mungu amekutendea.
Nguvu ya Omega kanisa. Kwa jina naitwa Damalisi, nimetokea Bunju, nimekuja hapa tangu 2016. Nimesimama mbele yenu kushuhudia kwa habari ya udongo. Mwaka 2017 baba alifundisha kwa habari ya udongo, nikauchukua udongo kwa imani. Mimi kuna sehemu nilikuwa nimenunua naishi, lakini kuwepo na nyumba ambayo ipo karibu na nyumbani na nyumba yangu.
Ndio.
Nikaa naitamani sana ile nyumba iwe ya kwangu, maana zipo karibu sana. Nikachukua ule udongo kwa imani nikamwaga, maana ile nyumba ilikuwa ishajengwa tayari, ila mwenye nyumba bado hajahamia. Mwaka huo huo mwenye nyumba ile akaja akaongea na mimi kuhusu biashara kwamba anataka kuiuza ile nyumba, na nikainunua ile nyumba.
Ndio. Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Katika kitabu cha Ayubu Biblia inasema mtakusudia jambo nalo litathibitika. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa, kusudia jambo. Umemsikia dada yetu anatuambia alikuwa anaitazama hiyo nyumba ya jirani afu anasema natamani iwe ya kwangu. Kwa hiyo kusudia chochote kile ambacho wewe unataka kiwe cha kwako, alafu Mungu atakifanya kama ambavyo amefanya kwa dada yetu. Ehe, tuendelee.
Ndio hivyo nikawa nimeinunua ile nyumba mpaka leo ni ya kwangu.
Mpaka leo ni ya kwako.
Ndio,
Mshangilie Yesu kwa makofi. Na leo ni ibada ya kuombea ardhi. Kwa hiyo na wewe leo kusudia cha kwako. Tunapoiombea ardhi ikombolewe, ardhi kwenye eneo lako la kazi, kwenye makazi yako, kwenye kiwanja chako, kwenye eneo lako la biashara, kusudia mambo makubwa na utakwenda kumwona Mungu akifanya mambo yanayopita akili na fahamu zetu. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa dada yetu. Nyumba yenyewe ndio hiyo, nyumba yako ndio hiyo. Yesu, unaweza ukaona nyumba yake ndio hiyo. Na basi anasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Asante sana kwa ushuhuda wako mzuri, na tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya na kwenye maisha ya sisi wengine.
Viewers all over the world, before you is our beloved sister Malice, who with the ministration of the Holy Spirit and his instruments, through the soil that was given to her in 2017, she's here to thank God for she wished to get her neighbor's house. With the leap of faith, she poured the soil given to her from Omega Ministries Church of All Nations. And now, as she stands before you, she's the rightful owner of the house. For the house owner just decided with his personal will to come and sell the house to her. She tells viewers all over the world, believe in the spiritual tools that God gives us.